Noticingi wale mademu walami wenye wanapendanga madako, wanapendanga machali wa Afrika. Au wanagongwanga, wanazungushanga machali zetu Afrika, watawapiga chain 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 chain, lakini mwishowe how end up wamesettle na walami wenzao. Na hii ndio kitu nilikuwa na try kwa showingi before, mkanitusi mbaya sana kwa post fulani. Sisi Waafrika si settle for less, na sisi tunapatanga, hauwezi pata mzungu mwenye ako grade 1. Sisi tunapatanga grade 5 mwisho mwisho. Grade 1 wanaolewanga na walami wenzao, grade 2 wanaolewa na walami wenzao, grade 3 wameanza kuachilia kichwa haiko fiti vizuri, wameanza kuachilia, lakini bado hao wataolewa na watu wao. Sasa grade 4 unapatangani sasa wale ma rejects wale wako tu hivi hivi, anaweza atakwi, anatakwa, anatakwa, lakini hakuna mtu anataka mtu wao mzungu mwenzake anataka kusettle na yeye. Sasa hizo ndo tunachiwangwa grade 4 na grade 5. Na sisi Waafrika venye tuna karibu niongee mbaya, venye tunachakachakwa hapa hivi na Marashia hapo Kenya tumepitiwa pitiwa hivi kama hii kitu ni kitunguu, naenda tu kwa soko unabuy. Sa hebu imagine venye tunapitiwa na Warashia, walami Warashia of all the people. Huyu dem akuja patene na mlami grade 4 ama grade 5, atakataa, atakataa. Huyu mlami grade 5 na grade 4 ni hot cake Africa. Hebu imagine. Wacheni niwaambie, huku hizi walami tunapatanga sisi Waafrika hawakwangi grade 1 na si grade 2 na si grade 3 na grade 4. Ukiangukia kibahati bahati tu, maybe huyu ni Mwafrika amezaliwa majuu mpaka sasa anaongeanga kama hao wajuu, tabia zake ni majuu, hiyo ni sawa, unapata. Lakini sisi Waafrika woi, tunapatanga grade 5, na hiyo ndio kitu hamtaki kusikia. Wazungu wenyewe wanakujanga Kenya ama Afrika kuchukua wale mademu wanakaa venye wanataka, inakuanga au ni ma rejects tunapatanga. Mlami anajinauo mwenye ako na akili yake vizuri, ameenda shule vizuri, ako na job yake fiti vizuri, ako na akili fiti, ni mhandi ama ni msupu, yani tu ni likable, hawezi taka sisi. Na hiyo ni ukweli hamtaki kujua. Anataka mlami mwenzao juu sisi mlami hata akikupenda jana unaonanga bado wewe ni ndwazi fala, na yenyewe si ni mandwazi. Naona venye Mrasia ametuchapa chapa huko hivyo huko Kenya juzi juzi, mademu wangapi hao? Hiyo ni aibu manze. So nilikuwa nawaambia ukiona mlami demu, mimi naongea kuhusu wale walami mademu wanapendanga kuchakachakwa na machali wa Afrika, atapigwa chain, lakini mwishowe angalieni tu vizuri, mwishowe mi najua kuna Kasofi, kuna ule alikuwa anaitwa nani Martina, kuna ule alikuwa anaitwa nani, wako wengi nikisa walikuwanga wamepitia wamepigwa chain na Waafrika wote wenye wako hapa majuu. Juu sisi Waafrika si ujuana, ni sisi tuko minority, so ukipigwa pigwa huko hivyo most likely watu tutajua juu tunajuana, hatuko wengi. So hawa walami wenye wanapigwanga mti na machali wa Afrika tunawajuanga, hadi unasikianga ule nani anakwanga wa madako, huyu anakwanga wa madako, enda utry, unaona? So unataka karatasi, enda utry ule, enda utry nani Sophie, unaona? So wengi wote wameendapo wamerudi wamesettle. Saa zile ashachoka, kitu imegongwa gongwa mpaka imechoka, imekuwa ha. Anarudingi kwa sasa, analetea mzungu wake sasa, anarudi anajifanya ka good girl. Unaona venye huyo Naipei anajifanya hapo kwa Pasta Kanyari venye ni ka good girl, unaweza jua yeye amepigwa pigwa pigwa huko mpaka kwa ha. Hauwezi jua. So hivyo ndivyo walami pia wamegongwa gongwa na Afrika huko. Saa zile anataka kusettle anarudingi, hata anaweza zalia Mwafrika, anaweza zaa hata azalie zalie Afrika, lakini ile kurudi kutulia anarudingi kwa mtu wao juu anatubeba wanao wazungu. Na mtaki hiyo ndio kweli, mtaki kujua. Kwa nini mnadhani sisi Waafrika wengi wenye wako na lami wanaenda pingi wako na mlami mzee? Huyo mzee hakuna market, hana market huku. Nani anamtaka? Hata Waafrika wenye wako majuu already hatumtaki. Ana market, hatumtaki. Kwa nini ende kwa mzee? Na kuna wale wa young huku grade 4. Kuna grade 4 naweza endea. Unaona ile grade 4 yetu, zile zenye walami wametuachia grade 4 na grade 5 mnaweza chukua. So grade 4 ni ile wako wanabembelezwa tu, akili inaweza ruka. Grade 5 ndio sasa wale wa Kenya, wale wanakuja sasa kuturekod huko hivyo.
Unaelewa? But nyinyi mjue hawa lami mwishowe, kama sio guka, uko na guka, mwishowe anarudianga tu walami wenzake. Sasa akishatutumia, ametutumia, ametumia ujana yetu, ametumia youth yetu, atarudia tu watu wake, lakini hamtaki kujua hivyo. Mtaanza kusema hapo nadanganya. Hakuna uongo mje eh. Hata nyi mwenyewe mnajua. Karibu nidhani nyumba inalipuka.